Vifaa vipo kamili, vyote tunavyo, ni hospital.
Kwa hiyo hii ni hospitali inayotembea.
Je, tukiona vile vile kwamba tumeona kwamba hii stretcher hii inatoka, tunabaki na kitanda cha operation kiko chini, tunapandisha, tunaweka kwenye kiti, tunarudisha.
Okay. Chini
Tukishaweka hapa sasa tunatumia mtambo ambao uko kule katika box namba 8 93 25.
ndio.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amezipongeza taasisi za Sister Island pamoja na Aklem kwa mchango wao wa kusaidia Zanzibar, haswa katika mkoa wa Kaskazini Unguja, vifaa mbalimbali vya afya ikiwemo gari ya kusafirishia wagonjwa yaani ambulance. Wamesema kuwa lengo la kuleta mchango huo ni kwa ajili ya kusaidia na kuhudumia jamii ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na wao kama mkoa watavitunza vifaa hivyo na kuvisimamia ili lengo lililokusudiwa liweze kufikiwa.
Nimepokea gari aina ya ambulance na nimepokea vifaa tiba vyote kwa ajili ya wananchi katika jamii yetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kipekee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi kwa sababu ya mchango wake katika kufikia hatua hii. Ameshawishi, lakini pia amechangia kuweza kuvitoa vifaa hivi bandarini kwa lengo la kuweza kuwafikia wananchi. Kwa hiyo kwa kweli tunathamini sana mchango wenu na tunathamini pia mchango wa Mheshimiwa mbunge, na tuseme tu kwamba kama tulivyozungumza, bahati nzuri mlikuja tukazungumza ofisini, ni kwamba vifaa hivi ni vingi, mahitaji yako maeneo mengi, lakini tutatoa kipaumbele kwa jimbo la Nungwi kutokana na namna wao wenyewe walivyojipa kipaumbele kwa sababu ya kuchangia na kuhangaika kuvipata. Lakini tuseme tu kwamba tutakuwa na mashirikiano, nimewachukua kuwa wilaya wote wawili ili tuone namna gani tutaendeleza ule ushirikiano wetu na umoja wetu wa kuona kwamba mkoa wetu kwa ujumla wake unapata maendeleo na unapiga hatua kubwa sana, kwani maendeleo hayo ni kwa ajili ya wananchi na mchango huu mmetoa kwa ajili ya kuhudumia jamii ya wananchi wanaozunguka maeneo haya. Kwa hiyo sisi tumepokea na kuthamini kwa kiasi kikubwa mchango huu. Tunaahidi kwenu kwamba tutavitunza vifaa hivi ili lengo lililokusudiwa lifikiwe la kutumika kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi. Na sisi tutawaleta wataalamu wetu wa afya waje wavibaini au wavitenganishe kimoja kimoja na kuweza kutushauri kwa pamoja namna ya kuviallocate kwenye maeneo yenye upungufu. Lakini pia kwa upande wa ambulance mlinisisitiza sana kwamba nihakikishe kuwa ambulance ile haipo kama pambo, iwe kama ni gari inayoweza kwenda kutoa huduma kwenye jamii katika maeneo mbalimbali. Ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaiandalia utaratibu. Tuna utaratibu ule ambao unaitwa huduma katika vijiji, ambayo ni outreach program. Kwa hiyo tutaifanya program hii ya kuwafikia wananchi mahali waliko kwa lengo la kupata huduma za afya katika magonjwa mbalimbali. Hili tutashirikiana nanyi kama tulivyozungumza, tutashirikiana na mbunge pamoja na waheshimiwa viongozi wakuu wa wilaya na wengine ili tuone kwamba hayo malengo yanafikiwa vizuri. Lakini bado tuna uhitaji mkubwa wa huduma mbalimbali na vifaa mbalimbali. Tuliwaambia kwamba pamoja na kazi kubwa inayoendelea kufanywa na serikali, lakini bado tuna uhitaji kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini pia na namna ya kuimarisha ustawi wa jamii, socio-economic development. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa nasi, tushirikiane pamoja, hatimaye tuweze kupiga hatua hiyo.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya Sister Island, msimamizi wa vifaa hivyo, wakati wa makabidhiano ya vifaa mbalimbali vya tiba pamoja na ufunguo wa gari ya kubebea wagonjwa yani ambulance, ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ kuzidi kushirikiana katika kusaidia wananchi, kwani wameonyesha moyo wa uhitaji katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo.
Pia kwa kusaidia wananchi na kwa nia ambaye wametuonyesha kwa wanataka yani kupokea misaada, na tunaomba tuendelee kushirikiana namna hii. Asanteni.
Asante sana.
Nao wakazi wa kijiji cha Nungwi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu Lakini pia tuwapongeze wenzetu hawa kwa kufanya kutupa misaada hii, kwa sababu lengo na madhumuni ni ya wananchi wa Tanzania kwa jumla. Lakini kama tunavyosema kwamba sisi sote tunakwenda katika njia moja, malengo na madhumuni ni kuijenga nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na DC, mimi nifike hapa kwa sababu bado na furaha nyingi, nisije nikakosea.
Kwa kweli tunashukuru na nyie sana, na mimi naamini hamtaishia hapa, mtaendelea kwa sababu vifaa hivi vya tiba tuna haja navyo sana. Kwa hivyo nyingine nishukuru mkuu wa mkoa kukubali kuja kupokea vifaa hivi kwa niaba ya mbunge na serikali, kwa sababu ungesema siji, pengine hawa wangeona kumbe hata serikali haitaki. Lakini kwanza umewapa heshima hawa wafadhili kwamba wameona kwamba ala, kumbe na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hongera sana kwa kukubali hili jambo, tunakupongeza.
Mwenyezi Mungu awajalie sana aliyevileta hivi vifaa, na Mwenyezi Mungu amjalie hata Sister Highland aliyotufikishia ambulance ya kisasa, maana kuwa na ambulance ambayo ina kila kitu humo humo ndani, mimi sijawahi kuiona, ndio mara ya kwanza. Na pia tuna sisi wanawake au wamama wote wa Sister Highland tunapenda kuwapongeza nanyi pia waandishi wa habari kuja kutuhoji mahali hapa kwa ajili ya changamoto na mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika mahospitali na sehemu tofauti tofauti za tiba. Sasa tukapo tumeona dawa, vifaa tofauti, lakini utakapokwenda hospitali utaambiwa dawa fulani kanunue, kitu fulani kanunue, na vitu ambavyo hapa tumeviona vya kisasa zaidi. Lakini utakapoenda sisi wajawazito tunaozaa kila siku, unaambiwa kapime damu Almana. Mtu umeenda sehemu nyingine, lakini unaambiwa kapime damu Almana. Almana kipimo shilingi 3,000. Inamaanisha serikali yetu katika vifaa walivyoleta hamna kifaa cha damu. Lazima kifaa cha damu kiwepo. Kwanza kabisa wabidi watuonee huruma na sisi wazazi tunaozaa kila siku, watuwekee vifaa kamili katika hospitali yetu kama Sister Highland alivyotoa vifaa kamili na dawa kamili. Kwa na madokta wetu wa Nungwi, au kokote ambulance itakapopelekwa, au popote dawa zitakapopelekwa, wanatakiwa watuangalie na sisi kwa jicho la mbali kwanza.